Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo
ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، enye watu mwogopeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wadhkuru ni'matahu alaykum, na muikumbuke neema yake iliyo juu yenu. Idh hadakum lilislami, pale alipokuongoeni Mwenyezi Mungu kwenye Uislamu. Wakafa bihi ni'ma, wakafa biha ni'ma, na inatosha hiyo kuwa ni neema kubwa sana. Wakhassakum, na akakuhusisheni binabii rahmati, kwamba nyinyi muwe ni katika wafuasi wa mtume mwenye rehma alayhi salatu wassalamu, juu yake rehma za Mwenyezi Mungu na amani. Faqad kana an-nasu qabla bi'ithatihi, kwani watu walikuwa kabla ya kubaithiwa Nabii Muhammadi fi jahiliyatin juhalau, katika zama za ujinga walikuwa wametopea kwenye ujinga. Wa dalalatin umyau, na katika upotovu walikuwa ni vipofu. Mutafarriqina fi ibadatihim, wakitofautiana katika ibada zao. Yaabuduna alahjara, wako waliokuwa wakiabudia mawe, wal ashjara, na wako wakiabudia miti, wal asnama, na wengine masanamu. Yasfikuna dimaa, wakimwaga damu kwa kuuana ovyo. Wayahtakuna al-a'rada, na wakifanya machafu mbalimbali. Wayaghtasibuna al-amwala, na wakipokonya mali za wanyonge. Walhuquqa, na haki mbalimbali. Wayatahakamuna ila tawaghiti, na wakihukumiana katika hukumu za kikanuni za kishetani. Wayatasallatuna ala dha'afati walmasakin, na wakichukua nguvu kwa wale wanyonge wanyonge na maskini. Hivyo ndivyo ulivyokuwa uhai wa viumbe kabla ya kubaithiwa Muhammad utume. Wakanat tusaitiru, na umma wa watu ulikuwa unafuata vile wanavyotaka ala alami, kwenye ulimwengu wakati huo. Anadhaka, siku hizo, daulatani zilikuwa zikitikisa dola mbili. Dola mbili hizi ghashimatani ndo ziliokuwa na nguvu. Daulatu Rumi ya kwanza ni dola ya Kirumi an-Nasrania, ambao ni Manasara ad-dalati, tayari walikushapotea. Ya pili wa daulatu Fursi, na dola ya Mafursi almajusia, ambao nao vile vile ni waabudiaji moto, alhaqida, wenye chuki kubwa na wale wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu, almutajabbira, waliokuwa ni majabari makubwa sana. Fakana alalamu, basi ulikuwa ulimwengu yaishu fi dalalin damisin, kwa sababu dunia inaongozwa na hawa, basi dunia ilikuwa inaishi katika dhalalin damisin, upotevu uliokuwa hauna mfano, wa jahlin khaniqin, na ujinga uliotopea. Adhina Allahu, hapo ndo Mwenyezi Mungu akaleta rehema yake, akatoa amri Mwenyezi Mungu bibi'ithati Muhammadin, kwa kumpeleka Muhammad sallallahu alayhi wasallama rahmatan lilalamin, au ni rehma kwa ajili ya walimwengu wote au viumbe vyote. Arsalahu bilhuda, akampeleka kwa uongofu wa dini lhaqi, na dini ya kweli. Fahada bihi, akaongoza kwa dini hiyo, minadhalalati, kutoka kwenye upotovu. Wabasara bihi, na akafungua macho kwa dini hiyo, minalama, kutokana na upofu. Wa aghna bihi, na akatajirisha mtume wa Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo, min alailati, kutokana na umasikini. Wa akhraja bihi nnasa, na akawatoa kwa dini hiyo watu, min adh-dhulumati ila an-nur, kutoka kwenye viza mbalimbali na kuwaelekeza katika mwangaza. Na hayo ameyathibitisha Mwenyezi Mungu pale aliposema kwenye Qur'an al-Karim, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, kwa hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu sana juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowainulia mjumbe kutokana na nafsi zao wenyewe, yatlu alaihim ayatihi, mjumbe huyo anasoma juu yao maneno yake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na anawatakasa na mambo mbalimbali mabaya, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu, na kwa hakika viumbe walikuwa kabla ya jambo hilo, la fi dalalin mubin, wamo katika upotovu uliokuwa wazi kabisa. Kafa biha ni'ma, yatosha hiyo peke yake kuwa ni neema kubwa mno. Wa amarahum, na akawaamrisha Mwenyezi Mungu viumbe bitibaihi, kwamba lazima huyo nilokuleteni mumfate na muache chochote kile mlichorithi kwa wazee wenu. Wa taatihi, na lazima atiiwe, wa takrimihi, na kuheshimiwa na kutukuzwa, wa tawqirihi, na kupewa hadhi yake, wassalati wataslimi, na kila mara watu wawe wanampelekea na kumtakia rehma na amani, alaihi, juu yake. Wa qarana ismahu, na akafunga pamoja Mwenyezi Mungu jina lake yeye mwenyewe, maa ismihi, pamoja na jina la huyo mjumbe wake, fi shahadataini, hata katika kushuhudia shahada mbili, wal adhani, na katika adhana, wal iqamati, na katika iqama, wal khutabi, na hata katika khutba, ukihutubia watu kuna shahada mbili, lazima jina la Muhammad liambatane pamoja na Mwenyezi Mungu. Wa sharaha lahu sadrahu, na akamkunjulia kifua chake, wa rafa'a lahu dhikrahu, hayo ni hakika kabisa, akanyanyua utajo wake. Wajaala dhillata, lakini akaweka Mwenyezi Mungu udhalilifu lazima upatikane, wasighara, na udogo mtu lazima adogeshwe, ala man khalafa amrahu, juu ya yoyote atakayetokezea kwenda kinyume na amri yake, lazima apatikane unyonge, lazima apate makombora kutoka kwa Waislamu ya maneno makali makali, kwa sababu amekwenda kinyume na uongozi wa bwana huyo. Wa aujaba alaina, na akawajibisha Mwenyezi Mungu juu yetu, an nuhibbahu, kwamba lazima tumpende, baada mahabbati llahi, tena kumpenda kwenyewe baada ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu, iwe inafuatia mapenzi ya Muhammad kwanza kabla ya chochote. Adhama, tumpende mtume zaidi baada ya Mwenyezi Mungu awe ni mtume, tena mapenzi hayo mimma nuhibbu anfusana, yawe makubwa zaidi kuliko namna tunavyojipenda wenyewe nafsi zetu, na si nafsi zetu tu, wa walidina, na wazazi wetu, baba zetu wawe nyuma kuliko mtume, wa auladana, na vile vile kuliko tunaopenda watoto wetu, wanasa ajmaina, na kuliko watu wote. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ila yaumiddin, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake moja kwa moja mpaka siku ya malipo. Ibadallah, enye waja wa Mwenyezi Mungu, inna hadha rasul alkarima, hakika mtume huyu mtukufu, hadharana, alilokuja nalo kutoka kwa Mola wake, ametuhadharisha sisi fi dinihi, an nuhditha, kuzusha mambo fi dinihi, katika dini yake, mambo ambayo laisa minhu, hayamo katika dini hiyo, hakuja nayo. Faqala sallallahu alayhi wasallama, basi mtume akasema katika kutuhadharisha huko, wa iyyakum wa muhdathati lumuri, tahadharini nyinyi Waislamu na mambo ya kuzuliwa zuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lenye kuzuliwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu, hakuna uzushi uliokuwa mzuri katika dini ya Mwenyezi Mungu. Waqala, akasema tena mtume vile vile, wa iyyakum wa muhdathati lumuri, na tahadharini nyinyi na mambo ya kuzuliwa katika dini. Fa kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lilozuliwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu.
Waqala, na akasema, man amila amalan, yoyote aliyetenda tendo lolote akadhani kwamba atapata thawabu, laisa alaihi amruna, hakuna katika tendo hilo amri yetu. Mtume anasema hivyo, fahuwa raddun, tendo hilo ni lenye kurejeshwa, halitakiwe, napigwa nalo mwenyewe la uso, hana habari mwenyewe. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine Mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili la Uislamu jambo ma laisa minhu, ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Wanahana sallallahu alayhi wasallama, na akatukataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu an naghluwa fi haqqihi, kupindukia mpaka tukazidisha katika haki yake yeye kama ni mjumbe ambaye ni binadamu. Wanarfa'uhu, na akakataza kwamba tumpandishe yeye fauka manzilatihi, zaidi kuliko ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu amempa, allati, daraja ambayo akramahu Allahu biha, ndiyo aliyomtukuzia Mwenyezi Mungu daraja hiyo. Daraja gani? Wa hiya al-ubudiyati lillahi, nayo ni daraja ya utumishi wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ni mtumwa wa Mungu, wa risala, na kwamba yeye ni mjumbe amepewa risala, hakuna zaidi. Faqala sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume amesema, la tuturuni, sitaki munisifu sana mimi, kama atarati nasara ibn Maryama, kama walivyomsifu manasara mwana wa Maryamu. Innama ana abdun, mimi ni mtumwa lakini wa Allah. Innama ana abdun, mimi ni mtumwa. Faqulu Abdullahi, nyote semeni mkinita mimi Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu. Msimkanita mimi nuru ya Mungu, msimkanita mwana wa Mungu, msimkanita kitu cha Mungu. Abdun, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu tu, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Lakini maa hadha albayani, pamoja na bayana hii, watahadhiri, na pamoja na hadhari hizi kutoka kwa Mtume, tajawaza baadhi nnasi, wamekiuka mpaka baadhi ya watu, hudud Allahi, wameikiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wa shar'ahu, na sheria zake, fa ahdathu albid'a, wakazusha mazushi, wal khurafati wal mukhalafati, na mambo yende kwenye kinyume, wajaaluha, na wakayafanya hayo walioyazua, minad-dini, ni katika dini, wasaru, na wakawa sasa yaharisuna, wanawahimiza watoto wao, wanawahimiza Waislamu katika madarisi watu wanahimizwa, na katika michango mtaani watu wanagomewa, wanaonekana si wenzi wao. Alaiha, wakahimiza juu ya mazushi hayo, wayuhyunaha, na wakayahuisha yasife milele, wayunmunaha, na wakayakuza kinyume chake, wayatrukuna alfaraidha shar'iyya, wakaziwacha fardhi za kisheria zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu, wasunana nabawiyya, na mwenendo wa Mtume, au yatasahaluna, na kama hawakupuuza walifanya unyong'onyefu, walifanya uvivu, biha, katika mwendo huo wa Mtume. Wa min dhalikum, na katika hayo enyi ndugu Waislamu, yukarirunahu, ni kule kurejea rejea, kula amin, kila mwaka, fi hadha shahri, ndani ya mwezi huu Rabiul Awwal, min alihtifali bimaulidi rasul, katika mkusanyiko wa mazazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, hatta sara, wakarejesha hiyo mwaka mwaka baada ya mwaka mpaka ikawa kaannahu Eid, kama imekuwa hiyo ni idi mojawapo min al-a'yadi shar'iyya, katika sikukuu za kisheria hasa, au kuliko sikukuu hizo yanayofanywa katika Rabiul Awwal, kuliko hata yanayofanywa katika Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Maa anna hadha al-ihtifali, pamoja na kwamba mkusanyiko huu muhdathun, umezuliwa, hauna asili, fi dini lislami, ndani ya dini ya Kiislamu. Walam yafalhu, wala hakufanya mkusanyiko huo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, walam yafalhu, na wala hawakufanya khulafau rashiduna, makhalifa waongofu, wa sahabatuhu alakramuna, na masahaba watukufu. Walam tafalhu, Na wala haukufanya mkusanyiko huo min baadihim, baada ya hao makhalifa waongofu na masahaba watukufu, alqurunu almufaddala, hata zile karne tatu zilizokuwa tukufu, allati, karne ambazo hi afdalu quruni lumma, ndiyo bora ya karne katika umma huu wa Kiislamu. Wa innama hadatha hadha alihtifal, kwa hakika imezuka mkusanyiko huu fil qarni sadisi, katika karne ya sita, min alhijrati, baada ya kuhama mtume Maka kwenda Madina. Ahdathahu, wamezusha uzushi huu baadhi aljuhali, baadhi ya wajinga wasiojua sheria za kidini, au idhalali, au ni baadhi ya wapotovu, na wamezusha hivyo kwa kuona tu ikiwa manasara wanamtukuza Nabii Isa, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Muhammad. Basi ni kwa ajili ya ujinga tu, mudhahadatan, kwa kuigiza linnasara, wayafanyayo manasara, fi ihtifalihim, katika mikusanyiko yao, bimaulidi lmasihi alayhi salam, kwa mazazi ya Masihi Nabii Isa juu yake amani. Wa ya subhanallahi, na ewe Mwenyezi Mungu uliyetakasika, lau kana hadha alihtifala, laiti mkusanyiko huu wa maulidi haqqan, ungelikuwa ni haki, wallahi labayanahu rasulu, asingewacha mtume wa Mungu jambo kama hilo bora kwa umati wake, ila kungekuja maneno ya wazi wazi, angebainisha mtume sallallahu alayhi wasallama liummatihi. Walau bayanahu, na laiti kama mtume alibainisha hayo, lama khafiya alayhi, yasingefichikana juu yake, ala khulafaihi, kwa makhalifa wake, wa sahabatihi, na kwa masahaba wake. Thumma, kisha liko suala moja kubwa, hal haulai, hivi kweli hawa alladhina ahdathu hadha alihtifala, waliozusha mkusanyiko huu, yuhibbuna rasula sallallahu alayhi wasallama? Kikweli kweli hasa mtu na akae mmoja na wawili na 100. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kweli inaweza kuingia akilini kwamba wanampenda mtume wa Mungu hawa akthara, iwe wao wanampenda zaidi min mahabbati khulafaihi, kuliko namna walivyokuwa wakimpenda makhalifa wake, wa sahabatihi lahu, na kuliko namna walivyokuwa wakimpenda masahaba wake mtume. Hasha wa kalla, hilo linakataliwa haliwi. Laqad kanu, makhalifa na masahaba kwa hakika walikuwa yuhibbuna rasula, wakimpenda mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, a'zama, kwa ukubwa zaidi, min mahabbatihim lianfusihim, kuliko walivyokuwa wakijipenda wenyewe. Wakanu yuadhimunahu, na walikuwa wanamtukuza ta'dhiman shadidan, kumtukuza kukubwa mno, yaliku bimaqamihi, lakini kuna kulaikiana na cheo chake tu basi. Hatta qala ba'dhu man raahum, mpaka akafika kusema mmoja katika baadhi aliowaona maswahaba wanavyomtukuza huyo mtume wa Mungu, min a'daihim, tena katika kutoka kwa maadui zao, ameitoa proof aliyoiona yaum al-Hudaybiyah, siku ya sulhu ya Hudaybiyah ilifanyika pale, kuna mtu adui alikuweko pale, ameyaona mambo ya maswahaba namna walivyoserenda, walivyotii amri, hali ya kuwa wanasaga meno, wanapiga miguu chini. Ataktubu hadha ya Rasulullah? Akamwambia naam, naandika kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na nyote uskut, nyamaza kimya. Ali, si wanasema kwamba Muhammadun Rasulullah hawataki, basi futa Rasulullah, andika Muhammad peke yake. Mpaka kufika hapo watu wamesema basi sami'na wa ata'na, madhali kwa Mwenyezi Mungu imetoka, basi tumesikia na tumetii. Hinama rajaa ila qaumihi, huyu ni adui aliporejea kwa watu wake sasa alisema ai qaum, enyi mazangu nye, sikilizeni, tunafanya kumpinga Muhammadi, tunakataa kila kitu, tunaua watu wake, tunafanya hivi, lakini wallahi leo naapa kwa Mungu, nawaacha kina Hubal, nawaacha Manata, nawaacha kina Lata na Uzza. Wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, wafadtu ala almuluki, mimi nimewahi kufuatana na wafalme mbalimbali, nimekuwa nikijumuika nao katika kikosi. Ala Kisra, nimewahi kuwa chini ya wafalme Makisra mimi, wa Kaisara wa Najashi, na nimewahi kuwa na mfalme Najashi vile vile. Mote mimi nimerandaranda humo.
Wallahi, lakini naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma raaitu malikan, sijapatapo kumuona mfalme, yuadhimuhu ashabuhu, wanaomtukuza watu wake, ma yuadhimu ashabu Muhammadin, kwa namna wanavyotukuza masahaba wa Muhammadi, Muhammadan, kumtukuza Muhammadi. Falimadha idhan, hii ni proof kwa kafiri inatoka. Basi kwa nini wanaomtukuza hivyo mpaka kafiri akaona tarakul ihtifala, kwa nini masahaba wale wakaacha mkusanyiko bimaulidihi sallallahu alayhi wasallama? Kwa nini wasikusanyike wakasoma maulidi wale ambao sifa zao ndo zilikuwa hizo? Ma tarakuhu, hawakuacha mkusanyiko huo, illa liannahu, isipokuwa hakika ya mkusanyiko huo, laisa minad-dini, si katika dini, waliannahu, na kwa sababu mkusanyiko huo tashabbuhum bin nasara, ni kujishabihisha watu na manasara. Waqad hadharahum an-nabiy, na wameacha mkusanyiko ule kwa sababu masahaba mtume aliwahadharisha sallallahu alayhi wasallam min at-tashabbuh bin nasara, kujishabihisha waislamu na manasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibina. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Billahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa ya ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna, inna al-ihtifala bimaulidi ar-rasul, hakika mkusanyiko wa maulidi ya mtume ufanywao sallallahu alayhi wasallama, batilun, ni kauli ya wazi wazi kwamba ni kitu batil, wa muharramun, na ni jambo ambalo limekatazwa katika dini, min iddati wujuhin, kutokana na sababu zifuatazo. Kila kitu kwa proof. Na wao vile vile hatu burhanakum, waambiwe toeni dalili zenu. Katika dalili nyingi zisizopungua 100, tataja 4 tu. Awalan, ya kwanza, annahu, ni kwamba mkusanyiko huo bid'atun fi dini, ni uzushi katika dini basi. Wa kullu bid'atin, na kila uzushi, dalalatun, ni upotovu. Walan yastati'a, na katu hawataweza, alladhina, wale ambao yarauna iqamatahu, wanaoona kusimamisha mkusanyiko ule, hawawezi kabisa, an yuqimu alaihi dalilan min ash-shar'i, kusimamisha dalili hata moja ya kisheria, moja tu, moja tu. Thaniyan, hoja ya pili, annahu mushabahatun linnasara, mkusanyiko ule moja kwa moja watu wameiga ni kujishabisha na manasara. Fi ihtifalihim, katika mkusanyiko yao, bimaulidi lmasihi alayhi salam, kwa kufanya mazazi ya kuzaliwa yule Masihi Isa alayhi salam. Waqad nuhina ani tashabbuhi bihim, na kuwaiga wao sisi Waislamu tumekatazwa kujishabisha nao. Thalithan, hoja ya tatu, annahu kathiran ma yaqa'u fihi, mengi yanayotokea ndani yake, munkaratun, ni mambo ambayo yenye kukataliwa katika dini, ni mambo maovu. Mkusanyiko umeleta maovu makubwa mno. Wa muharramatun, na mambo yaliyoharamishwa. A'dhamuha, kubwa lolote, mikubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote. Mengi yamezuka katika mkusanyiko huu, lakini a'dhamuha, kubwa kuliko yote, ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, min nidai rasul, katika kumwita mjumbe Mungu direct sallallahu alaihi wasallama, wal istighathati bihi, na kutaka nusra ya uokofu kwake yeye na kumwacha Mwenyezi Mungu, wa inshadi shirkia, Na kuanzisha kasida, nyimbo zile za kishirikina, fi madhihi, katika kumsifu mtume wa Mungu, ka kasidati lburda, kama kasida ya Burdai, wa amthaliha, na mfano wake. Punde tumeisikia hivi, ni pale wanaposema waimbaji. Waimbaji wanasema nyimbo yao, ya akramal khalqi, ewe mtukufu wa viumbe, mali naye nani mwingine mimi sina, man aludhu bihi, wa kumtegemea kwa nusra, siwaka, isiyekuwa wewe mtukufu wa viumbe Muhammadi. Hiyo ni shirki ya waziwazi, kosa ambalo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu halisamehe kosa la ushirikina, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atasamehe mengine kwa amtakaye. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu wa mbali na haki. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman mubina, amezusha dhambi kubwa mno. Wa man yushrik billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, ameiharamisha Mwenyezi Mungu pepo, wa ma'awahu an-naru, na makazi yake ni moto, wa bi'sal masir, na ni ubaya wa marejeo kurejea motoni. Wa man yushrik billah, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samaa, kama kuna mambo mema kayafanya, basi ni sawasawa na aliyeporomoka kutoka juu kwenye jumbo jet, katoka alikwenda chooni, mara pabovu kapenya akaenda zake, na chuma kimekwenda kupaa juu maelfu kwa maelfu ya fiti usawa bahari. Unadhania kitafika kitu chini huku? Hakifiki kitu. Fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu tayru, ndege wakapita kamchanachana kwenye anga, au tahwi bihi rihu, au kumpeperusha upepo, fi makanin sahih, katika pahala ambapo hapawezi kujulikana. Hilo ni la tatu, ndani yake mna shirki. Rabi'an, la nne, annahu laisa fil islami, ni kwamba katika Uislamu hakuna illa idani, isipokuwa sikukuu ni mbili tu. Akiongeza ya tatu mtu atakwenda kujuta mbele ya Mola wake, maana lazima aulizwe. Wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba, Mwenyezi Mungu atakiuliza kila kitu, kila kitu. Rukuu yako, sijida yako ya swala, wapi umeipata, umemuona nani kurukuu hivyo, kila kitu, kila kitu. Sikwambii tena siku tukufu watu wamenyang'anywa pesa zao, wametaabishwa na machafu ya shiriki yakafanyikana, ndo kabisa halitoachwa hilo, litaulizwa. Hakuna katika Uislamu isipokuwa idi mbili, Eidul Adha ni idi ya kuchinja, wa Idul Fitri na idi ya kufuturu asubuhi baada ya kuandama Ashawal Almubarak. Faman ahdatha idan, yoyote atakayezusha sikukuu, thalithan, ya tatu, maana ni mbili tu, atakayeileta ya tatu, na hatukuzusha tatu bwana, tumezusha milioni. Kuna mwaka kogwa, kuna mwaka mpya sijui, kuna hiyo maulidi sijui, na kila siku zinaongezeka tu, zinaongezeka tu. Atakayezusha ya tatu sikukuu, ahdatha fil islam, ajijue kwamba ameongeza, amezusha ndani ya Uislamu ma laisa minhu, jambo ambalo halimo. Waqad rawa Anas, amesimlia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qala, anasema Anas, qadima an-nabiyyu, alifika mtume sallallahu alayhi wasallama almadinata, walahum yaumani, watu kawakuta wana siku zao mbili, yalabuna fihima, wanacheza wenyewe katika siku mbili zao zile. Hajakubali mtume, maana sikukuu ni katika jambo la kiibada katika Uislamu. Sikukuu katika Uislamu ni katika jambo la kiitikadi. Mtume hawezi kunyamaza kimya kuwakuta watu wanafanya sherehe. Ikiwa watakusudia jambo hilo kutafuta kubwa kwa Mwenyezi Mungu, haliwezi kupita. Faqala ma hadha al-yawmani, akawauliza, enyi jamaa, ndo siku gani mbili hizi, ni nini hizi, lengo lake ni nini? Qalu, wakajibu, kunna nal'abu fihima, tokea tunakotoka huko tumezoea wenyewe mila yetu, tulikuwa tunacheza katika siku mbili hizi fil jahiliya, toka zama za ujinga huko. Kwa hivyo sasa ndo tumekumbuka kumbuka wenyewe, kila mwaka tunajikumbusha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akaitekasa aqida akasema, inna Allaha qad abdalakum, Mwenyezi Mungu, sio mimi Muhammadi, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni. Si kama anachukia yeye Muhammadi, la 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 la, anawaambia Mwenyezi Mungu amekubadilishieni bihima, Kwa hizo nyinyi mbili zenu za ujingani, khairan minhuma, nyingine zilizokuwa bora kuliko hizo, al-adha wa yaum al-fitri, ni sikukuu zilizoambatana na ibada tukufu, ibada ya funga na ibada ya hija inafuatia sikukuu. Hakuna siku mbili kubwa kuliko hizo duniani za kusherehekea Waislamu. Rawahu Abu Daud, hadithi hiyo amesimulia Abu Daudi wa Ahmad wa Nasai wa isnaduhu ala sharti Muslim. Fattaqullaha ibadallahi wahdharu albid'a wal mukhalafati walzamu, na mjilazimishe kwa lazima as-sunana, kufuata mwenendo wa Mtume. Wattabi'u, nafuateni, wala tabtadi'u, na wala msizue, muwe nyuma ya Mtume tu basi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadha al-yawmi wa fi hadhihi as-sa'a, rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba, an tansura al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqq wad-din. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.